بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na tafsiri ya Surat Al-Arafi, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 76, 72. Leo tunaondokea 73 inshallah. Wa ila thamuda akhahum saliha. Tumemaliza kusoma habari za Nabii Hudi na watu wake. Allah akatuletea habari baada ya kuangamizwa watu wa Hudi, akaleta habari ya Thamud. Wa ila Thamuda, Akasema na kwa kina Thamud. Thamudu ni kabila pia, sio kuna mtu anaitwa Thamud. Wa ila Thamud, na kwa akina Thamud, yani kabila la Thamud, akhahum, tuliwapelekea ndugu yao Saliha, alikuwa anaitwa Saleh. Thamud ni kabila fulani lililozalika na Thamudu bin Athir, na huyu Athir bin Irama amezaliwa na Irama. Kule nyuma tulipita hadi Irama Na Irama bin Sami amezaliwa na Sam, na Sam bin Nuhu, yeye ni mtoto wa Nuhu. Hawa tulizungumza kidogo historia yao kwa ufupi. Makazi yao walikuwa wanakaa baina ya Sham, Hijazi na Sham, wanaishi baina ya Hijazi na Sham. Kwa leo ile sehemu inaitwa Wadi al-Qura. Katika Wadi al-Qura ndipo ambapo walikuwa wanaishi hawa, na vile vijiji vilivyoko pembezoni mwa Wadi al-Qura. Kiongozi au kafiri aliyekuwa wa kabila hili akipambana na Nabii Saleh, tulisema anaitwa Jundai bin Amru. Jundai bin Amru. Hawa walipopelekewa, anasema Saleh. Saleh yeye tulisema ni mtoto Saleh bin Kanuk, anaitwa na mtoto kazaliwa na bwana Kanuk. Tulizungumza historia bwana Kanuki kidogo, kuzaliwa kwake ilikuwaje, tulishazungumza, hatuna haja ya kurejea leo tena. Kwa ufupi tulisema Kanuki alikuwa ndiye mtunza masanamu wa kabila hilo. Siku moja akiabudia sanamu, sanamu likatikisa kichwa. Allah alilijalia sanamu kutikisa kichwa kwa maana kama ya kusikitika. Kanuki akaliona naye akashangaa, kwa sababu hana mazoea kuona sanamu hata ikitikisika. Leo inatikisa kichwa. Lakini baadaye haikutikisa kichwa tu, bali baadaye sanamu ilizungumza, ikamwambia Kanuki, wewe unanisujudia mie wakati we mgongoni mwako una nabii wa Allah umembeba Salehe bwana. Tulizungumza hichi kisa nafikiri kwa ufupi Yule bwana ikabidi akimbie, akakimbia, akatafutwa, akashinda kupatikana. Walikuja ndege, Allah ampelekea ndege, akamchukua, kampeleka mpaka kwenye pango, akalala huko. Allah alimlaza huko miaka kadhaa, huku mke wake akawa anasikitika kumtafuta mumewe. Kuna siku nyingi zimepita, naye akaendewa na kunguru. Yule mama usiku anasikia kunguru analia maajabu, naye akatoka nje. Kutoka nje kunguru akamwambia yule mama, unanijua mimi nani? Mimi sikujui. Mimi ndiyo yule kunguru waliyopelekwa kwa watoto wa Adam. Kule nyuma tunakumbuka kuna kisa cha wale watoto wa Adam, Habil na Kabil, walipouana Allah aliwapelekea kunguru baadaye kuwafahamisha jinsi ya kuzikana. Fabatha Allahu ghuraban yuwari kaifa liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Kaambia mimi ni kunguru yule, kwa hiyo unamsihuzunikia mume wako, ndiyo twende nikuonyeshe alipo. Akamfuata mpaka akafika sehemu alio. Kufika kule kunguru akamuamsha Saleh, nani Kanuk. Alipomwamsha ikabidi ni kukumbatiana na kumuingilia mkewe, akabeba mtoto aitwa Saleh, alafu Kanuki akajifea. Hichi tulizungumza kwa ufupi Haya, sasa watu hawa walipelekewa Nabii Saleh, lakini na wao hawakutaka kumwamini Nabii Saleh wakafanya vituko walivyofanya. Ndio Allah anasema wa ila Thamuda, na kwa akina Thamud, akhahum Saliha, tuliwapelekea ndugu yao akiitwa Salehe. Qala, Salehe akasema kuambia watu wake, ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi wa kumuabudia kwa haki asiyekuwa yeye. Ma lakum, hamna nyinyi, min ilahi wa kumuabudu, ghairuhu, asiyekuwa yeye.
Kad jaatkum bayina, kwa hakika umeshakujieni ubainifu, min rabbikum, utokao kwa Mola wenu. Hadhihi naqatullahi, huyu ngamia wa Allah ndio ubainifu wenyewe. Lakum aya, kwenu ni muujiza. Fadharuha, muacheni huyu, taakul fi ardhi llahi, ale katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisui, wala msimguse kwa jambo baya. Mukaja mukamfanyia hivyo, fayaakhudhakum, fau sababia fayaakhudhakum, basi itakuja kukupateni adhabun alimun, adhabu yenye kuumiza. Tulisema kidogo kwamba alipokwenda Nabii Salehe wakamwambia, sikiliza we Saleh, kama we ni mtume kweli, basi tunavyofahamu sisi kila mtume huja na miujiza. Wewe nawe utataka muujiza ili unathibitisha kwamba we ni mtume wa Allah, lakini muujiza huo twautaka tunavyoutaka sisi. Wakaomba muujiza waletewe, tena muujiza waliutia mashati ya inda, wakiamini kwa sharti wanazozitia kwamba haitawezekana. Tutolee ngamia sisi kwenye jabali hili, tena atoke ngamia na mwanawe. Wanafanya vile wakijua kwamba ngamia hatoki kwenye jiwe, kwa unajua itashindikana, ili wapate wamkadhibishe tu, waseme kwamba muongo. Utolee ngamia kwenye jabali hili, tena atoke na mwanawe. Ngamia huyo awe na urefu wa dhiraa 80 na mapana pia 80, lakini pia awe na maziwa yatosheleze mji mzima huu, na maziwa hayo yawe yanabadilika, siku za joto yawe ya baridi, siku za baridi yawe ya moto. Tena kila siku apite kila nyumba asubuhi ngamia asalimie na awakamulie watu maziwa. Tena ngamia huyo aweze kunywa maji yote ya mji huu, siku moja anywe yeye, siku moja tutakunywa sisi. Masharti wametoa wenye wao. Tena juu ya nundu lake wengine wakasema awe na kuba, awe na hema juu ya nundu lake, wengine wakasema awe na miti yapo juu ya mgongo wake. Yani kila mmoja akatoa masharti yake. Kuna mmoja akasema bali pia tunataka miguu yake, mmoja wa dhahabu, mmoja uwe wa nini, mmoja uwe na nini. Wakatoa masharti yao. Yule bwana Junda ambaye ndiyo mkuu wa ukafiri akamwambia Saleh, ndio hayo masharti, ukitutolea sisi hayo ukiyafanya basi tukuamini. Nabii Saleh akawaambia, ila na mimi nakuombeni kitu, likifanyika hilo Allah hashindwi na hilo, musije ngamia huyu mukamfanyia uadui. Nabii Saleh akasali rakaa mbili. Aliposali rakaa mbili akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtolee ngamia kwa sifa walizotaka wenye wao. Akaenda kwenye lile jabali, akachukua fimbo yake kapiga lile jabali, jabali likaugua kama vile anavyougua mjamzito, likatikisika, akatoka ngamia na mtoto wake kwa sifa zile zile ambazo walizitaka wao. Yule kafiri bwana Junda bin Amru alisilimu pale pale, kafiri wao mkubwa, akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna salihu rasulullah. Na baadhi ya watu wengine walikubali, wakaona huyu nabii wa kweli, na baadhi ya viongozi wengine wakataka kusilimu na wao, lakini wakazuiwa, wakatishiwa amani na baadhi ya viongozi wakubwa, akiwemo bwana Dhuab bin Amru na bwana Lubaid. Hawa ndio ambao walishika hatamu ya kuongoza ukafiri baada ya Junda kusilimu yeye. Kwa hiyo hawa wakawazuia wale ambao walitaka kuamini na wao. Tuko pamoja jamani? Basi ikawa ni vile, naam, ngamia asubuhi anafunga safari, apita nyumba hadi nyumba, akifika anasalimia, napisha hodi, anasalimia bwana fulani, salamu aleikum, wa alaikum salamu, habari za saa ngapi, na hivi na hivi, lete vyombo vyako. Anatoa vyombo vyake, mtu yuko kidijitali, hakamuliwi na mtu, yeye mwenyewe tu unaweka chombo chako, yeye mwenyewe anakumiminia maziwa.
Anapita kila nyumba anafanya hivyo, akimaliza anarudi kwenye msikiti wa Nabii Saleh, pale kuna uwanja, ndipo ngamia analala pale. Siku ya zamu yake ya maji anapita, kullu shirbin muhtadhar, Allah asema kila penye maji anakunywa yote. Sasa inasemekana kuna visa aina nyingi. Inasemekana kuna mwanamke mmoja alikuwa anauza pombe. Siku hiyo akaenda bwana mmoja aitwa Kidar kwenda kutaka pombe na wenzake. Walipofika pale, yule mama anatafuta maji achanganye pombe yake ili auze. Ikawa kila alipokwenda kutaka maji anaambiwa, leo maji hatuna, leo maji kanywa ngamia wa Salehe. Yule mama akakasirika, na alikuwa mashallah, Allah kamjaalia uzuri. Basi akamwambia Kidari huyu, Kidari, nakwambia kitu kimoja, huyu ngamia ukimuua mi utakuwa mwanamke wako, na ni mzuri mashallah. Kidari akatafuta wenzake akalithibitisha hilo, sawa eh? Lakini kuna kauli nyingine inasemekana kwamba kulikuwa na mama mmoja. Huyo mama alikuwa anaitwa Aniza binti Ghanami. Aniza, Ghaniza binti Ghanami bin Majlas. Huyu alikuwa ni mama mtu mzima, alikuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu alikuwa ni mke wa kafiri mkubwa baada ya kusilimu Jundai, akiitwa Dhuab. Kwa alikuwa ni mke wa Dhuab. Kwa hiyo mama huyu alikuwa na mali na alikuwa na watoto wa kike wengi sana wazuri sana. Na huyu mama alikuwa na chuki sana na Saleh alayhi salam. Yeye ni mke wa lile kafiri. Kwa hiyo mama huyu akishirikiana na mama mwingine akiitwa Saduf, na mama mwingine akiitwa Saduf binti Mahya bin Zuhair ibn al-Mukhtar. Huyu Sadufu huyu alikuwa ni mke wa Muislamu katika Waislamu wa Nabii Saleh alayhi salam, lakini akaachana naye. Huyu mama akawa ni kafiri mkubwa anayempiga vita. Sasa bwana mama huyu ambaye alikuwa mke wa Muislamu akaachika, akawa adui, akenda akajitakisha kwa bwana mmoja anaitwa Saduf. Huyu Sadufu huyu akamuita kijana mmoja alikuwa anaitwa Habab, akenda akajitakisha, kujitongozesha kwa lugha ya leo. Lakini kujitongozea alikuwa ana maana yake. Hababi akamkatalia kwamba, akamwambia mimi nakutaka, lakini nataka mie ukimuua yule ngamia tu wa Salehe, mi wako wewe, mali yako. Hababi akamkatalia. Alipomkatalia akenda kwa mtoto wa ami yake ambaye ndio huyo Kidari. Sasa hapana, sio Kidari, akiitwa Musdau bin Mahraj. Akenda kwa mtoto wa ami yake akiitwa Musda bin Muhraj, akenda akajitakisha kwa huyu. Huyu yeye hapigiwi acheza, kaona mzigo ndo huu, na mzigo mashallah umeumbika. Kamwambia basi mimi shati langu tu nataka umuue ngamia wa Saleh. Na yule mama yule aliyekuitwa Aniza, na yeye akamwita Kidar, akamwambia Kidari, watoto wangu unaona mabinti wengi wazuri, ukimuua ngamia wa Saleh chagua mtoto utakaye katika watu wangu nakupa. Kwa akashirikiana bwana Kidar Pamoja na Misdai, watu wawili hawa kwa kuahidiwa watapata wanawake, wakaingia mtaani, wakenda wakashawishi wenzi wao, wakapata wenzi wao 7. Kwa hiyo pamoja na wao wakawa 9, si ndio? Ndio wale wanaosomwa katika suratu An-Namli, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ilikuwa katika mji huo tis'atu rahti, kuna kikundi cha watu 9 hatari sana. Yufsiduna fil ardi, kazi yao ni ufisadi tu katika ardhi. Wala yuslihun, hawafanyi islahi hata moja. Kwa hiyo hawa bunge la watu 9 wakenda wakamsubiri ngamia ameenda kwenye unywaji maji, wakatega, kuna sehemu ina chochoro, wakatega pale, kila mmoja na silaha yake, na Allah ndio keshafanya hivyo kwamba litokee. Ngamia anapita, Kidari akampiga mshare na yule kapiga, wakapiga, basi wakamuua, wakamchinja. Ngamia alilia milio mitatu kwa sauti kubwa sana. Milio ile inasemekana alikuwa anampa taarifa mtoto wake, si alikuwa na mwanawe? Mtoto akakimbia mbio mpaka kwenye lile jabali alilotoka, akapanda juu akajificha, kwa maana akaingia humo, karudi alikotoka. Yule mama Aniza akamwambia mwanawe mmoja wa kike, jipambe vile itakiwavyo kujipamba, anatimiza ahadi, ili ampe mtoto yule aende kwa bwana Kidar akachukue malipo yake aliyoahidiwa. Kwa hiyo watu wakamchinja, wakagawana nyama, mji mzima hakuna aliyekosa, maana ngamia si mdogo. Nabii Saleh alayhi salam aliposikia huko akaja mbio sana. Alipokuja weshamchinja tena na jeuri, unamwambia Saleh, tuletee hicho unachotuahidi, kama we ni mtume kweli. Unasema kuna adhabu, kuna nini, tuletee hicho unachotuahidi. Nabii Saleh akawaambia, tamattau fi darikum thalathata ayami, pumzikeni katika miji yenu kwa muda wa siku 3. Dhalika wa'dun ghairu makdhubi, huo ni ahadi ambayo haina uongo ndani yake. Lakini kabla ya kusema haya, akawaambia wafuasi wake, mtafuteni mwanawe huyu ngamia, akiwa yupo salama ipo, hayupo usalama haupo. Utafutwa ndo hayupo. Akaambia sasa, ndo akaambia basi mnapewa mapumziko siku 3, ya 4 mnapigwa adhabu. Na kweli ngamia walimchinja Jumatano. Basi Alhamisi walipoamka, kila mmoja alibadilika rangi, akawa na rangi ya manjano. Na alishawaambia Nabii Saleh kwamba mtabadilika rangi, alama ya kuadhibiwa, mtabadilika rangi. Siku ya mwanzo mtakuwa manjano nyote, siku ya pili wekundu, siku ya tatu weusi. Baada ya weusi inafuata adhabu. Basi wamemchinja Jumatano, Alhamisi kila mtu anapomtazama mwenzake, mbona umepiga umanjano bwana? Nasema ndio yale aliyotuambia Saleh. Sasa yaonekana kitu cha kweli. Kidari na wale wenzake 9 wakasema hii sasa yaonekana kweli, lakini la kufanya tukamue Saleh kabla si hatujafa. Si ndo kufa? Aanze yeye kufa kabla ya sisi. Wakaenda kutaka kumwona Nabii Saleh alayhi salam na waumini wake. Allah aliwashushia jabali akawavuruga wakawa kama uji. Wao ndo wakafa mwanzo. Kwa hiyo hawakumfika Nabii Saleh alayhi salam. Siku ya pili watu wamebadilika rangi, wamekuwa wekundu. Siku ya tatu weusi. Siku ya nne wenyewe mapema kila mmoja alijivalisha sanda kabisa, wakenda wakakaa uwanjani wasubiri adhabu. Walikwenda subiri wenye wao.
Wa ila thamudan akhahum saliha, kwa akina Thamudi tuliwapelekea ndugu yake aitwa Saleh. Qala Saleh, akawaambia ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine zaidi yake. Kad jaatkum bayina, kwa hakika umeshakujieni ubainifu, min rabbikum, utokao kwa Mola wenu. Upi? Hadhihi nakatullahi, huyu ngamia wa Allah, lakum aya, kwenu ni dalili, ni muujiza. Kwa hiyo fadharuha, muacheni, taakulu fi ardhillahi, ale katika ardhi ya Allah, wala tamassuha bisui, musimfanyie ubaya. Fayakhudhakum adhabun, itakuja kukupateni adhabun alim, yenye kuumiza. Walakad arsalna ila kabilati Thamud, kwa hakika tulipeleka kwa kabila la Thamudi, akhahum Saliha, tuliwapelekea ndugu yao Saleh, yaduuhum ila tauhidi, awalinganie kwenye kumpwekesha Allah, tauhidi Allah wa ibadatihi, na kumwabudu Allah. Qala lahum Saleh, Saleh akawaambia, ya qaumi, yenye watu wangu, ibudullaha wahdahu, muabuduni Allah pekee, falaisa lakum ma'budun ghairuhu, hamuna muabudiwa asiyekuwa yeye, yastahiku alibada, ambaye anastahiki kuabudiwa hamna. Kad jaakum aya wadhiha, imekujieni miujiza na dalili iliyo wazi kabisa, min Allah, kutoka kwa Allah, ala sidqi, inayoonyesha ukweli, ma jitukum bihi, ya yale niliyokuleteeni. Yamtathilu fi naqati, miujiza hiyo na dalili hiyo inapatikana kwenye huyu ngamia, takhruju min sakhara, aliyetoka kwenye jabali. Laha waqtun tashrabu, ana muda wake wa kunywa maji, fihi, katika muda huo. Walakum shirbun yaumin maalumi, na nyinyi mna siku yenu ya kunywa maji siku maalum. Fatrukuha taakulu fi ardhillah, kwa hiyo muacheni ale katika ardhi ya Allah. Falaisa alaikum min mu'nitiha, asipatikane miongoni mwenu wa kumfanyia jeuri bishe kwa jambo lolote. Wala tusbihuha wala tusibuha biadha, wala msimfanyie maudhi. Fayusibakum bisababi idhaiha, itakuja kupateni kwa sababu ya kumuudhi, adhaban muji'i, adhabu yenye kuumiza. Katika fawaidi alayati tulizosoma huko nyuma kidogo, pamoja na hii, anasema yambaghi atakhalliya bisabri, kila mwanadamu Islam anatakiwa tahalia, ajipambe bisabri, na tabia ya uvumilivu, fi da'wa, katika da'wa. Unapofanya da'wa kuna mashaka yatakukuta mengi, utatukanwa, utaitwa mato, utapata shida, utapata hivi. Basi inahitajika, yambaghi, inatakikana tahalia, kujipamba bisabri, na tabia usubirivu, fi da'wati, katika ulinganiaji, ila Allah taala, taasiyan bil anbiya, hiyo ni kwa kuwageza manabii, kuwafuata manabii. Manabii tuliowapita nyuma wote waona kwamba wanafanya dawa, wanafikwa na maudhi, wanapigwa mawe mpaka wanazimia, lakini hawaachi, na wanamuomba Allah awanusuru. Allah kama kwamba hayupo, mpaka mtu anafika kuona kama kwamba kaambiwa uongo, Allah ndio analeta nusura yake. Kwa hiyo hivi ndio yatakiwa kila mwanadawa anatakiwa ajipambe na tabia ya uvumilivu, subra. Mashaka yatakukuta mengi katika dawa. Dawa hakuna mambo ya lele mama jamani. Ndiyo maana yule bwana wa usulu salasa, mnasoma nasikia hapa usulu thalatha, akasema kwamba inalazimika kila Muislamu ajifundishe masala manne, si ndio? Thalathatu masala, arba'atu masail, si ndio? Ya kwanza akasema alilmu, na ilmu nini? Maarifatullah wa maarifatu rasuli wa ma'atu dini lislami bil adilla, si ndio? Mbona mnaniangalia tu kama mnijui? Si mnasoma? Sheikh Suleimani anasomesha elimu ambayo ni kumjua Allah, kumjua mtume na kumjua dini yake mtu kwa dalili. Lakini pili akasema al-amalu bi, si ndio? Elimu hiyo kuifanyia kazi. Kisha kujisoma basi ufanyie kazi. Tatu akasema ad-da'watu ilayhi, si ndio? Sasa uwalinganie watu kwenye hayo mambo uliyosoma. Lakini nne, wasabru ala al-adha. Unapolingania sasa lazima uwe na uvumilivu kwenye maudhi. Kuna maudhi kwenye kulingania, ni shida. Utalingania katika mazingira magumu sana na yatakufika mengi, kwa unatakiwa uvumilivu. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo kila mwanadawa atakiwa ajipambe na tabia hiyo.
Na atakuwa taasia bil anbiya, amejifanya amejigeza kuwa kwa mtume, yani kafuata mtume. Ule uswa, taasia ni uswa, eh? Pili, min aulawiyati dawa, miongoni mwa vipaumbele vya dawa ila Allah, kwanza watu waanze kulingania watu kwa Allah. Katika vile vipaumbele vya kulingania watu kwa Allah, basi kitu cha kwanza cha kupewa kipaumbele ad-da'watu ila ibadati llahi wahda. Kwanza watu waanze na kuwalingania watu kumwabudu Allah pekee, la sharika la, hana mshirika. Wa rafdhu al-ishraki bihi, na waikatae watu shirki. Wa nabdhuhu, na waitupilie mbali. Hiyo ndiyo jambo la mwanzo la kulingania watu, walinganiwe kwenye tauhidi, kumwabudu Allah peke yake. Lakini tatu, al-ikhtiraru bilquwa almadiya, kule watu kughururika kwa zile nguvu za kimada, material walionayo, waljasadia, na kufanya kughururika kwa sababu ya nguvu za kiwiliwili pia. Hizi nguvu hizi yasrifu sahibuha, zinampeleka mwenye kughururika na nguvu hizi anil istijabati, anakuwa haitikii, zinampelekea kutokujibu, kutokuitikia liawamirillahi, kuziitikia amri za Allah, wa nawahihi, na makatazo yake. Hakataziki wala haamrishiki, maana ana nguvu yeye, kama walivyofanya watu Wahudi. Lakini nne, annabiyu, nabii yakunu min jinsi qaumihi, nabii anakuwa ni miongoni mwa jinsia ya wale watu wake. Hawezi kuletwa nabii akawa malaika au jini wakati walioletewa ni binadamu. Lakinahu min ashrafihim nabii nasaban, lakini anakuwa ni miongoni mwa mtu ambaye kawazidi wote kinasabu, yeye anakuwa ni mwenye nasabu tukufu. Wa afdalihim hasaba, na aliyekuwa mbora wa ile familia, familia yake inakuwa ni familia bora. Wa akramuhum ma'shara, na pia anakuwa yeye ni akramuhum ma'shara, yani anakuwa ni mkarimu katika kule kuishi na watu, mkarimu zaidi. Lakini wa arfauhum khuluqa, na anakuwa ni mwenye tabia za hali ya juu sana zilizokuwa njema. Lakini tano, al-anbiya'u wa warathatihim, manabii na warithi wao, yukabiluna sufaha, wanawakabili wajinga bilhilmi, kwa upole. Wajinga wanakabiliana kwa upole wao. Wayaghudhuna an qawli su'i bisafhi, na wanasamehe kutokana na kauli mbaya wanazopewa wao, wanapambana hizo bisafhi, kwa kupuuza, walafu, na kusamehe, walmaghfira, na kusahau kabisa. Hizo ni katika baadhi ya faida. Naam. Wadhkuru, sasa Nabii Saleh akaendelea kuambia watu wake, jamani, kumbukeni idh jaalakum khulafaa, pale alipokufanyeni Allah kuwa nyinyi ni makaimu, khulafa, makhalifa, mmekuja kukaimu min baadi Adin, baada ya Adi. Tuliona nyuma Adi walipoangamizwa wamekuja wao. Kwa hiyo kumbukeni hiyo neema. Wadhkuru idh jaalakum khulafa, kumbukeni pale mlipojaaliwa nyinyi kuwa ni makhalifa min baadi Adin, mliokuja baada ya Adi. Wabawaakum fil ardi, na akakutulizeni katika ardhi, akakumakinisheni katika ardhi hii, mkamko makini sana. Tattakhidhuna min suhuliha, mukawa munajenga katika suhuliha, kwenye tambarare zake, kusura, majumba. Hawa mabwana katika watu ambao na wao walikuwa wameendelea sana katika kujenga, ilikuwa katika sehemu hiyo kila penye uwazi, sehemu ya uwanda, basi wanaeka vitu, wanaeka magorofa ya hali ya juu. Mpaka kuna bwana mmoja inasemekana aliamua kutaka kujenga pepo katika viongozi wao. Alitaka kujenga pepo, akatafuta wahandisi wake wazuri, akawaambia tafuteni eneo, nataka nijenge pepo. Wakatafuta eneo ambalo lina tambarare nzuri sana, basi wakanyang'anywa raia wote dhahabu zao, zikatafutwa dhahabu na kila aliyemiliki dhahabu akanyang'anywa, ikajengwa nyumba ya dhahabu, si pepo ya dhahabu. Kwa hiyo naye akajenga majumba ya dhahabu. Inasemekana akajenga mpaka akamaliza mji mzuri sana wa dhahabu. Wapi upo Allahu a'lam, mimi siukumbuki, sijui, lakini ulijengwa. Siku anakwenda kuhamia huyu bwana, Allah akampelekea malaika, anataka kuingia tu kwenye ule mlango, akamwambia sikiliza, ukiamini kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala Utaingia na utaishi huko. Hukutaka kuamini, umu huingii na huikae hii nyumba. Akaendelea kufanya jeuri, basi akakata roho. Kwa hiyo ikawa ile nyumba haikuingiliwa kweli. Wanasema kumbukeni nyinyi, wadhkuru idh ja'alakum khulafa min ba'di Adi, kumbukeni mlipokuwa ni makhalifa, yani makaimu baada ya Adi. Wa abawaakum, na akakumakinisheni fil ardhi, katika ardhi hii, tattakhidhuna, mnajenga min suhuria, katika tambarare zake, kusura, majumba, watanhituna, na mnachonga aljibala, majabali pia mnayachonga, buyuta, mnatengeza nyumba vile vile. Fadhkuru ala Allah, kumbukeni neema za Allah. Wala ta'thau fil ardhi mufsidin, wala ta'thau, wala msende fil ardhi, katika ardhi, mufsidina, kufanya ufisadi, msende katika kufanya ufisadi. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu, hina ja'alakum takhlifuna qauma adin, pale alipokujalieni kuwa kaimu watu wa Adi. Wa anzalakum fi ardhikum, na akakuteremsheni katika ardhi yenu, tatamattauna biha, mnastarehe humo, watatrukuna matalibakum, na mnapata kila matakwa yenu mnalolitaka mnalipata humo. Wadhalika baada ihlaki Adi, na hayo yalitokea baada ya kuangamizwa Adi, baada tamadihim fil kufri, baada ya wale Adi kujifanya jeuri kwao, kufanya inadi katika kufuru, watakdhibi, na kukadhibisha. Mkae kwa nyinyi. Tabnuna fi suhuli al-ardhi, mnajenga katika tambarare za ardhi, kusura, majumba. Wataktauna aljibala, na pia mnakata majabali, milima, litasnau buyutan lakum, ili kutengeneza nyumba zenu. Fadhkuru ni'ma Allahi alaikum, kumbukeni neema za Allah kwenu, litashkuru llaha alaiha, ili mupate kumshukuru Allah juu ya neema hizo. Watruku sa'ya fil ardhi, acheni kwenda katika ardhi, bilfasadi, kufanya uharibifu. Wadhalika, na huo uharibifu unafanyika vipi? Bitarki lkufri, yani mutaacha ufisadi kwa kuacha kufanya kufuru, billahi, za kumkufuru Allah, wa tarki lmaasi, na kuacha kumwasi Allah, ndiyo kuto kufanya ufisadi huko. Basi jawabu likawaje? Qala almalau alladhina istakbaru, wakasema wale almalau waheshimiwa, alladhina istakbaru, ambao walifanya kiburi, min qaumihi, katika watu wake Nabii Saleh, lilladhina, wakasema maneno kuambia wale ambao studhifu, waliodhalilishwa, waliodhoofishwa, liman amana, kwa wale walioamini, minhu, miongoni mwao. Yani waheshimiwa wakawaelekea wale wanyonge ambao wamemuamini Salehe. Ndio anasema qala almalau, wakasema waheshimiwa, alladhina, ambao istakbaru, waliofanya kiburi, min qaumihi, katika watu wake Salehe, wakasema kuambia nani? Lilladhina studhifu, kuambia wale waliodhoofishwa, kwa maana wale masikini masikini. Liman, kwa wale ambao amana minhu, waliomuamini Salehe, wakawaambia hivi, hebu jamaa tukuulizeni, ataalamuna, nyinyi mnajua anna salihan mursalu min rabbihi, ya kwamba Salehe katumwa na Mola wake. Nyinyi mwalijua hilo? Asema katumwa na Mola wake. Ataalamuna, hivi nyinyi mnajua anna salihan, kwamba Salehe mursalu min rabbihi, ametumwa, yeye ni mtume katumwa na Mola wake, mwalijua hili? Qalu, wale wanyonge wakasema, inna, hakika sisi, bima ursila bihi, kwa yale yote aliyotumwa nayo, mu'minun, sisi tunaamini, sisi tumemwamini, tumeamini na yote aliyokuja sisi tunaamini. Qala alladhina istakbaru, sawa, wakasema wale wakubwa wakubwa waliofanya kiburi, kama nyie mnaamini, sisi tunasema hivi, inna billadhi, hakika sisi kwa kile ambacho amantum bihi, mulichokiamini nyinyi, kafiruna, sisi tunakikataa, tunapinga, si mtume chochote. Qala alladhina istakbaru, wakasema waliofanya kiburi, inna, hakika sisi, billadhi amantum bihi, kwa kile mulichokiamini nyinyi, kafirun, sisi tunakikataa. Kwa maana Saleh si mtume, sisi tunakataa. Qala sadatu, wakasema wale waheshimiwa, waruasai, na viongozi, mimman istakbaru, miongoni mwa waliofanya kiburi, min qaumihi, katika watu wake, lilmu'minina, wakasema kuambia waumini, min qaumihi, katika watu wake, Alladhina, wale ambao yustadhafunahum, waliowadhalilisha. Ataalamuna, hivi mnafahamu, ayuha almu'minuna, nyi waumini, anna salihan rasulullah, rasulu min Allah haka, ya kwamba Saleh ni mjumbe kutoka kwa Allah, ni kweli? Mwalijua hilo? Faajabahumul mu'minuna, wakajibu waumini, almustadhafuna, wale walionyongeshwa, waliodhalilishwa, wakasema inna billadhi, hakika sisi kwa kile ambacho ursila bihi, alichotumwa nacho Salehe, ilaina, kwetu, musdiqun, twakisadiki, wa muqirruna, na tunakikiri, tunakubali, wa munkaduna, na tunakifuata, wa bishar'ihi, na sheria yake alikuja nayo Saleh, amiluna, tunaifanyia kazi sisi. Qala almustalun, wakasema wale almustaluna, waliojikweza, min qaumihi, katika watu wake, yani waheshimiwa, inna billadhi, hakika sisi kwa kile ambacho sadaktum bihi, mlichokisadikisha nyinyi, ayuha almu'minuna, nyi waumini, kafirun, sisi tunakataa, falan nu'mina bihi, hatumuamini sisi huyu, walan na'mala bi shar'ihi, na hatutaifanyia kazi sheria yake alokuja nayo huyu. Bas kilichotokea nini? Faakaru naka, wakamchinja yule ngamia. Faakaru naka, wakamchinja ngamia. Waatau, na wakafanya jeuri, an amri rabbihim, kuhusiana na amri ya Mola wao. Wakalu, wakasema kumwambia Saleh, ya Saleh, we Saleh we, itina bima taidu, si tushamchinja huyo ngamia. Sasa we kama kuna cha kuleta, itina bima taiduna, tuletee kile ulichotuahidi, sijui kuna adhabu, sijui kuna, tuletee. Itina bima taiduna, tuletee kile ulichotuahidi. In kunta minal mursalina, ikiwa wewe ni mtume kweli untumwa, tuletee sasa hiyo adhabu. Si tushachinja na tunakula na supu tamu sana hii tulokula. Kuna wengine walipoambiwa na Nabii Saleh kwamba sasa adhabu, wao wakatoa udhuru wakasema, lakini sie tumekula lakini hatuhusiki sisi, sasa tumeletewa nyama tufanyeje? Sisi tumeletewa tu nyama, sasa tuikataa vipi? Na ndio maneno yetu, baadhi ya wengine wanakuambia mimi sisi nimeletewa, mimi sijakushiriki. Lakini wote walishiriki kwa sababu wameridhia. Kule Allah anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sema alimimina juu yao bidhambihi, kwa makosa yao, fasawaha, wote kawafanya sawa sawa. Tena wala yakhafu uqbaha, hakuogopa mwishoni kuna nini, maana yeye ndio Allah ati. Maana leo kama ni mfalme wa duniani yoyote awaye, awe rais wa nchi fulani au awe mfalme, hawezi kwenda pahala tu akenda akaangamiza wote, piga wote, akaua. Ataogopa, asema kuna dhihegi, nitakwenda shtakiwa huko mbeleni pengine. Atafanya, lakini atakuwa na hofu kwamba leo niko madarakani, nikiondoka hapa mara nitashtakiwa mahakama ya kimataifa. Allah anaangamiza, ala haogopi, maana hakuna kuja kumuuliza yeye kwamba ilikuwaje bwana, uliangamiza watu wengi sana, wewe itabidi tukupeleke dhihegi. Nani wa kumpeleka dhihegi yeye? Kwa hiyo anafanya wala yakhafu, haogopi kwamba sijui itatokea nini. Piga anapiga tu, kwa sababu Allah hakuna kumuuliza yeye. Faakaru naka, wakamuua ngamia. Waatau, wakafanya jeuri, an amri rabbihim, kuifanyia jeuri amri ya Mola wao. Waqalu, na wakasema, ya Saleh, ewe Saleh, itina bima taiduna, tuletee hicho ulichotuahidi, sijui adhabu tuletee. In kunta minal mursalina, ukiwa we ni mtume umetumwa kweli. Fanaharu naqata, wakamchinja yule ngamia, allati ambao nahahum, aliwakataza Saleh an yamasuha biidha, yule ngamia ambaye Saleh aliwakataza kumgusa kwa ubovu wowote, basi wakamuua bwana, wakamchinja. Mustakbirina an imtithali amrillah, tena wakafanya hivyo hali ya kufanya kiburi, an imtithali, kuto kufuata amrillah, amri ya Allah. Wakalu, na wakasema, mustahziina, kwa istihzai kabisa, mustabidina, tena kwa hali ya kuweka mbali kabisa, lima tawaadahum bi Saleh, kile alichowasalehe walikiweka mbali, ni maana kama kwamba hakuna, tuletee basi, maana hakuna. Waliona kwamba mustabiina kama kiko mbali, maana hakuna kabisa hicho kitu.
Ya Saleh, ewe Saleh, jiina bima tawaadtana bi, tuletee hicho ulichotuahidi, min aladhabi alalimi, katika adhabu iliyokuwa yaumiza, tuletee. In kunta min mursalillahi haqa, in kunta min rusulillah, ukiwa wewe ni miongoni mwa mijumbe wa Allah haka, ni kweli, tuletee, si tushafanya basi. Nini kilitokea? Fa akhadhathum rajifatu, ukawachukua mtetemeko. Allah alipeleka ukelele, kampeleka malaika wake akapiga ukelele siyah, ardhi ikatetemeka, mtetemeko mkubwa sana. Si maskhara, Allah atisha. Kama mwakumbuka tu, sijui mwaka gani ule, mimi sikumbuki mwaka gani ule wa ile tsunami, sijui, si ndio tsunami? Huku kwetu watu wanasema, vijana wanakuambia vibration tu kidogo, miss call, sio vibration, miss call tu wanasema maneno kama hayo, sijui sekandi ngapi ile. Basi watu waliifasiri ile aya ya Allah kivitendo, wa idhal isharu utila, waliifasiri kivitendo kwa sababu ya ile miskoli ya sekandi sijui mbili sijui moja sijui, waliifasiri kivitendo wa idhal isharu utila, wakati ngamia wenye mimba, kwa maana mali kama hiyo utila, mtu anaiacha hana habari nayo. Basi naam, watu walikuwa madukani mwa mtu keshauza mamilioni ya pesa, alitoka mtu akimbia atoka nje asije akaelemewa na nyumba, hajali kutaingia kibaka achukue au vipi, ajiokoa yeye. Kuna wengine walikuwa vyooni wanakoga wanatoka na mapovu yao, sekandi mbili sijui moja sijui. Sasa huo mtetemeko wa kweli kweli, malaika akapiga siyah mpaka ardhi tetemeka. Fa akhadhathum rajifa, basi ukawachukua mtetemeko na ule ukelele. Fa asbahu fi darihim, wakapambazukiwa katika mji wao, jathimina, wamekufa. Fa asbahu, wakapambazukiwa asubuhi, fi darihim, katika miji yao, jathimina, wamekufa. Kuna baadhi ya sura sema kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hamuna waishiwo mule. Yani watu wameingia majumbani usiku wamelala, kitu kimekuja usiku wakiwa wamelala, basi ukipita asubuhi kaan lam yaghnau fiha, wasema huu mji haukaliwi na watu, una majumba matupu. Maana husikii yoyote anaelia wala asemaye, husikii sauti, kimya. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hakuna kiumbe. Na kweli hakuna, maana kumebakia mizoga tu. Inasemekana Allah, kuna mama mmoja alikuwa kiwete, kafiri kweli kweli, na yeye huyu Allah Mwenyezi Mungu alimjalia yeye akambakisha kidogo. Alikuwa anaitwa Kalba binti Salaf, kwa jina jingine wasema Zarika. Alikuwa ni kiwete Allah, lakini alikuwa kafiri kupitiliza na yeye. Allah akambakisha mpaka mwishoni. Alikuwa alitembea kiwete, alitembea tena, katoka mbio nduki, akenda zake kwenye sehemu mji mwingine, akaenda akahadithia kilichotokea kule, alafu Allah akampiga kitu kule kule baadaye naye. Shida alitembea. Kuna rafiki yangu mmoja alinihadithia, sijui kama kweli au si kweli, lakini alinihadithia tukio kama hili. Anasema kuna jamaa aliparalyze, alipoparalyze akenda yeye akamwambia, jamaa, mimi naweza kumfanyia dawa huyu. Basi akaitwa, alipokwenda akachukua msumari, anasema akautia kwenye moto mpaka ukawa mwekundu. Basi ulipokuwa mwekundu, akachukua msumari, ambaye amwekeni hapa. Kachukua msumari anampelekea kwenye ile alirusha mkono wake ya yule jamaa. Si ndio hisia zilikwenda kwa nguvu, hakumchoma, lakini ile kama vile anataka kumchoma kweli kweli. Ah, jamaa akarusha mkono wake ule paralyze, basi ikawa ndio dawa. Famasihara we tu unaona kitu kinakuja, lakini akiona kawaida kumwambia hebu nyosha, anagregeza, ah, siwezi, au sio? Lakini alipoona kitu cha moto kinakuja na jamaa kaja, yani kajipanga, anaonesha kwamba anakuja kweli kweli, akarusha kwa mkono, ulipata hisia, zilirudi hisia zake. Ndio huyu kiwete Alipoona ile balaa, alikimbia mbio, alipata miguu. Bibi Zarika, mwanamke alikuwa huyo, anaitwa Zarika au Kalba binti Salafa kitu. Salaki sio Salafi eh? Zarika au Kalba binti Salak au Zarika. Naam. Kwa hiyo fajaa alkafirun, sema kikawajia makafiri, mastajaluhu, kile walichokiomba kije haraka, min aladhabi, katika adhabu, haithu akhadhathum zalzala, katika hali ambayo iliwapata zilzala, mtetemeko shadida mkubwa. Faasbahu sar'a, wakawa wamepinduka wote, mutalassiqatun ujuhuhum, zikiwa zimegusana nyuso zao, warukubuhum, na magoti yao, bil ardhi, kwenye ardhi, wamepinduka kiusouso. Lam yanju minhum ahadun min alhilaki, hakuna aliyesalimika yote katika maangamizi hayo. Fatawalla anhum, Saleh akajitenga nao. Fatawalla anhum, akajitenga nao Saleh. Wakala, huku akisema, laqad ablaghtukum risalata rabbi, muntaka kusudi, laqad ablaghtukum, kwa hakika nilikufikishieni risalati rabbi, ujumbe wa Mola wangu nilikufikishieni. Tena wanasahtu lakum, nikakunasihini nyinyi. Walakin, lakini maajabu yaliyopo, la tuhibuna nasihina, hamuwapendi wenye kupani nasaha nyinyi. Na wenye kutoa nasaha duniani hawapendezi, ndio watu wa dawa. Fatawalla anhum, Nabii Saleh akajitenga nao. Wakala, na akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, mwatafuta balaa kusudi, lakad ablaghtukum, kwa hakika nilikufikishieni risalata rabbi, ujumbe wa Mola wangu, mungeufuate asingekukuteni hayo yalokukuteni. Wanasahtu lakum, nikakunasihini nyinyi. Walakin, lakini la tuhibuna nasihina, hamuwapendi nyinyi wenye kutoa nasaha. Faarada Saleh alayhi salam, Saleh akawapuuzilia mbali, an qaumihi, kujitenga na watu wake, baada liyasi, baada ya kukata tamaa kwamba hawa hawakubali tena, aliwaachia. Min istijabatihim, alipokata tamaa kwamba hawa hawaitikii wito wangu, akawaachia. Wakala lahum, na akasema. Na hii jamani ndio taratibu ilivyo mitume wote waliopita, basi hivi ndivyo walivyokuwa, wanalingania wanalingania, lakini ikifika wakati kwamba sasa maji yashazidi unga, watu hawasikii, hawataki, basi wanawaachia, wanaachia na mambo yao, mtume afanya ya kwake. Tumeona kwa Nabii Nuhu alayhi salam, alifika pahala akawa basi tena hapiti kumwambia mtu tena sijui Allah asema hivi, yeye kukifika asubuhi jambeni lake, ingia porini, chonga jahazi tu basi. Na Nabii Saleh na yeye ndio huyu hapa, alifika pahala na yeye kabla ya Saleh, Nabii Hud tulipita nyuma, na yeye alimwambia Allah, ya Rabbi, nimeshafikisha ujumbe wako na wewe wajua kwamba nishafikisha, na ninachokutana nacho wakiona mie, kuanzia leo basi udhuru nishatoa. Na yeye akamwambia basi achia. Na Nabii Saleh na yeye baada ya kushakukata tamaa kwamba hawa hawakubali, tawalla anhum, naye akajitenga nao, kaambia haya, ndeni na mambo yenu, si hamtaki. Na hata Nabii Muhammad sallam ameambiwa fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya dhalika mablaghuhum min alilmi, wapuuzilie mbali, waachilie wale ambao tawalla an dhikrina, waliokataa utajo wetu, waachie, puuze. Walam yurid illa alhayata dunya, ikawa wao hawana watakalo ila wao wako kwenye mambo ya kutafuta dunia tu, muda wa mambo ya dunia Allah hawana, wao kutafuta dunia tu ndio muda wao walionao. Dhalika mablaghu min alilm, elimu yao yote, ujuzi wao umeishia hapo kuijua dunia, ndio wanajua Ukichukua sijui maembe mangapi unaingiza kiasi fulani, wanajua hilo. Lakini elimu za akhera wala hawana muda huo. Tuko pamoja jamani, eh? Na hata kule kwenye suratu Abasa tumefundishwa hivyo hivyo. Mtume sallama alipowaendea wale makafiri bado anawapiga dawa, huku kaja yule kipofu Abdullah bin Umm Maktum akampuuzilia mbali. Allah alimgomba akamwambia, amma man istaghna fa anta lahu tasadda, we mtu ambaye hana haja ifanya katosha, wewe ndio unampembejea. Kuna kupembejeana. Amma man istaghna, ama yule ambaye istaghna, ametosheka, hana haja yeye, fa anta lahu tasadda, wewe ndio wampembejea, wabembeleza tu, wewe upo wabembeleza tu. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule mmoja aliyekujia haraka, wa huwa yakhsha, yeye anamuogopa Allah, fa anta anhu tala, wewe wampuuza huyo, ndio wakupuuzwa kweli? Maanake kinyume chake aliyokuwa hana haja mwache. Tuko pamoja? Mmefahamu nini hapa? Na tusibakie kule tu, tutoke kule tuje na hapa. Mshafahamu sasa? Kwa maana hata na nyinyi mkiwa hamtaki tutakuacheni. Mimi nikiona hamtaki shehe na siji hapa. Lakini nikikuona nataka, mwataka nakuja. Siku nyingine nauma, kama leo nauma lakini nakuja. Kwa sababu najua mnataka. Nafikiria watu watoka mbali, wanakuja kutoka mbali, sioni vizuri kuwaachia wakaja wakarudi bure. Kwa sababu gani? Watu wanataka. Siku mkionyesha hamtaki, hamtasema kwa mdomo, mtasema kivitendo. Tutafuta wanaotaka. Tutafuta wanaotaka, tutakwenda kuwasomesha. Kwa muwe makini katika hilo. Naam. Fatawalla anhum, akajitenga nao. Tawalla anhum, akajitenga nao, kwa maana akawakimbia. Wakala, na akasema hivi, ya qaumi, enyi watu wangu, lakad ablaghtukum risalata rabbi, kwa hakika nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wanasahtu lakum, nikakunasihini nyinyi. Walakin, lakini, la tuhibuna nasihina, hamuwapendi wenye kutoa nasaha nyinyi. Faaradha Saleh an qaumihi, akapuuza Saleh kuwapuuza watu wake. Baada liyasi, baada ya kukata tamaa, min istijabatihim, kukata tamaa kwamba hawatojibu, hawatoitikia wito wake. Tupoona hao hawanikubali basi. Wakala lahum, akawambia, ya qaumi, enyi watu wangu, lakad awsaltu lakum, nimekuwasilishieni nyinyi, ma amarani Allahu, kile alichoniamrisha Allah, bitablighihi, kukifikisha. Nimekuwasilishieni lakum nyinyi, ma amarani Allahu, kile alichoniamrisha Allah, bitablighihi, kukifikisha, ilaikum, kwenu, nimekuwasilishieni. Wanasahtukum, na nikakunasihini, muraghiban lakum, hali ya kukushajiisheni, wa murahiban, na kukupeni hofu pia. Walakinakum, lakini nyinyi, kaumun, ni watu ambao la tuhibuna nasihina, hamuwapendi watoa nasaha. Alharisina ala dalalatikum, wale ambao wanapupa la kukuonyesheeni nyinyi mambo yanayokufaeni, ala alkhairi, wale ambao ala dalalatikum ala alkhairi, wenye kupapia kukuonyesheeni mambo ya khairi, hamuwapendi. Wa ibadikum ani shari, na wale ambao wanapenda kukuepusheni na shari, hamuwapendi, ndio tabia yenu. Wa ila walutan, lakini nahisi tusende kwa habari za Luti. Mnasemaje? Tutakuja kuondokea kwa Luti, lakini kabla hatujaenda kwa Luti kuna faida hapo tuzisome mbili tatu ambazo zimetokana na hizo aya tulizotoka huko juu. Anasema istikbarun, kiburi, Yutawalladu ghaliban, kinazalisha mara nyingi, min kathra, kinazaliwa istikbaru, kiburi, yutawalladu huwa kinazaliwa, ghaliban, mara nyingi, min kathrati lmali waljah, kwa kile mtu kuwa na mali nyingi na jaha, akawa na cheo. Kiwa na mali na cheo unacho, mara nyingi sana kiburi chatoka hapo, kinazaliwa tu kiburi, na ndivyo alivyokuwa hao. Wa qillatul mali, na uchache wa mali, wajahi, na cheo huna, hivi tahmilu ala limani, vinampelekea mtu waamini tu. Famasara una njaa usiamini vipi? Wa tasdiq, na kusadiki, wal inqiyadi, na kufuata, ghaliban, mara nyingi. Hapa shehe tupo kwa sababu hatuna hela tu ndani. Waumini wazuri, shekhe mzuri, ustadhi mzuri, mbele darasani. Shehe mambo yakifunguka, we hatukuoni. Na ndiyo maana Mtume sallama akamuomba Allah yeye amjalie awe maskini. Shekhe, una muda kuja hapa kwanza, uje ukae chini hapa shekhe, ukae upige ukunja miguu hivi, na wewe mtu akukaa kwenye kiti ukazunguruka kweli? Muda huu wa kuulokawe hapa, yeye simu zishafika 100 hapo kashapigiwa. Ana simu nne nne, ikiacha kulia hii alia hii. Vipi mzigo? Ule kule bana, ile boti kule imezama. Pressure iko inapanda. Sijui ule mzigo ule gani, sijui kuna jamaa watu waji kule store kule wameiba polo 10. Sijui huku bwana mzigo unashuka. Yaani simu hapo wewe una muda kukaa huko kweli? Na hata ukija ukika basi utakuwa mara umetoka nje, mara umekuja huko, hukai. Kiburi kinazaliwa kwa mara nyingi sana na wingi wa mali na cheo. Na umasikini, killatul mali wal jahi, umasikini na ukiwa huna lolote, huna cheo. Shekhe, hiyo ni sababu ya kuamini. Unaamini kweli kweli? Unaamini bwana, sababu ya kuamini. Lakini pili, jawazul binaa arrafi. Aya nilosoma zinatuonyesha kwamba inafaa albinaa arrafi, kujenga majumba marefu si dhambi. Pale aliposema kwamba kumbukeni neema ya Allah alipokujalieni makhalifa baada ya watu wa Adi, mnajenga katika tambarare makusura, majumba makubwa makubwa. Allah akawaambia kwamba ni neema hiyo. Kwa hiyo aya inaonyesha kwamba si dhambi shehe, ukimiliki shehe pandisha juu orofa 10, 100, 200, waweza we peleka tu. Uipite Katuni Center ile kule ya South Africa. Maana tunaambiwa Afrika nzima nyumba kubwa iko sijui Misri, alafu ya pili ni ile South Africa wanaita Katuni Center iko Johannesburg pale. Wewe si dhambi, jenga tu kama umpata hali halali, lakini kunyanyua majumba makubwa, anasema jawazul bina'i rafi'i kalkusuri, kama makasri wa nahwiha na mengineyo inajuzu. Kwa nini? Lianna min athari ni'mati, kwa sababu miongoni mwa alama ya neema albinaul hasan, ni watu kujenga vizuri. Kwa hiyo una uwezo shehe, poromosha kitu kizuri tu. Huwezi hutaki kupandisha juu, unataka uweke cha chini, weka kizuri, si dhambi. Maa shukri almun'im, lakini tu ufanye hivyo pamoja na kumshukuru yule aliyekuneemesha hiyo neema. Sio tena unafanya hivyo alafu tena shukurani hakuna kwa yule aliyekuneemesha. Lakini tatu, alghalibu fi da'wati al-anbiya, mara nyingi katika dawa za manabii, an yubadiru du'afa, an yubadir adhuafa wal fuqara ila du'afa. Anasema mara nyingi katika dawa za manabii, an yubadira du'afa, wanakimbilia sana wale madhaifu, wal fuqara, na wale mafakiri, ila al-isghai, wao ndio wanakimbilia kusikiliza likalimati lhaqi, kulisikiliza neno la haki, allati jau biha, ambalo manabii wamekuja nalo kwa umma huo. Wa ama sada, ama waheshimiwa, wazuamai, na viongozi hawa mara nyingi fayatamarraduna, wanafanya tamruti, wanakuwa na jeuri, wayastaluna alaiha, na wanafanya kiburi, wanajikweza kwenye dawa za manabii, wanakuwa hawazitaki. Alafu tano, kad ya ummu adhabillah, inaweza ikaenea adhabu ya Allah almujtami'i kulla, ikawaenea jamii wote wakapata adhabu ya Allah. Wakati gani huo? Idha kathura fihi alkhubuth, Pale uovu ukizidi, halafu wa adami fihi inkar, na ikawa hakuna wakatazaji wa uovu ule, basi adhabu inaweza ikawapata wote. Inshallah, wallahu alam. Tuokeni hapo, tutakuja kuondokea wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha. Tutakuja kumsoma Nabii Luti na inshallah. Huyu Luti ni mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam, mtoto wa ndugu yake, ni mtoto wa ndugu yake. Luti ni mtoto wa Nabii Ibrahima, ni mtoto wa ndugu yake. Alikuwa na ndugu yake akiitwa Haran. Nabii Ibrahima ana ndugu yake akiitwa Haran. Huyu ndio baba yake Sayyidina Lut alayhi salam. Tutakuja kuona inshallah wiki ijayo. Kuna swali inshallah tuulize. Naam Sheikh. Kanuki. Okay. Kanuki alikufa kafiri. Tuliona kule nyuma eh? Alikimbia lakini hakuamini. Yeye alikimbia tu kwa ile kuona miujiza ya sanamu linatikisika na linamwambia, akakimbia, lakini hakwenda kuamini. Hajaamini. Bado ilikuwa ni dini, lakini sasa hatuwezi kumhukumu kafiri kama vile wazee wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ndio sawa sawa na Kanuki eh? Kwa nini Allah anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Sasa zama zile za Kanuki mtume ndiye anaye mgongoni tayari eh? Kwa hiyo na alipobebewa mimba yeye tayari kafa. Kwa hiyo hawa ni makafiri, hawaitwi Waislamu, wanaitwa makafiri, lakini makafiri wale ambao hawajapelekewa nini? Ujumbe. Hawa wana fungu lao jingine. Ni sawa sawa na wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mzee Abdallah na Mama Amina. Mzee Abdallah ye kafariki, huyu mtume yeye ndio mwanawe, lakini afariki Abdallah, mtume wenyewe bado hajazaliwa, yuko tumboni. Kwa hiyo hajaletewa bado ujumbe, vipi? Haukuja kwake, haujamjia. Vile vile Mama Amina amefariki, kashazaliwa, lakini bado hajapata utume, ndio kwanza yeye mtoto ana miaka 6 kama sikosei eh? Kwa hiyo bado hawa wao hawajapewa nini? Hawajaja ule bayina kwao. Wale wote ambao wamekufa katika ukafiri lakini wakiwa hawajajiliwa na ubainifu, hawajajiliwa na mjumbe kuwaonya, hawa hukumu yao tutawaita makafiri, hatuwezi kusema waumini, lakini hawa hukumu yao Allah sema hawaadhibu. Yeye hamuadhibu mtu mpaka ampelekee nini? Mjumbe. Aje mjumbe akwambie, akubainishie, halafu tena ukatae. Hapo ndio anasema idha aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiha, tukitaka kuangamiza watu wa mji fulani tunaamrisha kwa wale matrafiha, wapendao raha mle, wanakuja amri, wanaamrishwa, basi fafasaku, wanafanya ufasiki. Hapo ndio fadamarnahu tadmira, wanaangamizwa. Kwa hiyo hawa hukumu yao ni nyingine. Ndio maana hata Mtume sallama kuna siku alilia sana, wakamuuliza masahaba, mbona umelia? Akaambia ndio. Akaambia nimemuomba Mola wangu mambo sijui kana sasa sijui mambo mawili sijui matatu kama hivi, moja kanikubalia, moja kanikatalia. Tuko pamoja eh? Akasema nimeomba mawili, moja kanikubalia, moja kanikataa. Akasema nimemuomba Allah niende nikamtembelee watembelee wazazi wangu, kaniruhusu, kanikubalia kufanya ziara, lakini nikamuomba niwaombee dua, kanikatalia. Kwa sababu kafiri humuombei dua eh? Kwa hiyo bado hawaombei Waislamu, lakini hukumu yao inakuwa ni nyingine, hawawezi kuadhibiwa kwa mujibu wa ushahidi mwingi ambao umekuja. Wallahu a'lam. Sheikh, nimekusaidia kidogo. Naam.
Huyu Nabii Saleh wazazi wake walikuwa ni Waislamu wote walikuwa ni kafiri, ni makafiri.
Salehe wazazi wake tumesema hapa kwamba wao walikuwa hawajasilimu bado. Sawa eh? Huyu Kanuki ndio tulikuwa tunamjibu Sheikh alioulizia hapa, ndio huyo. Sasa hili swali umerejea tena tu. Sawa eh? Ndio huyo alio Sheikh aliuliza kwamba huyu mzee wake Nabii Saleh alayhi salam alikuwa Muislamu au vipi? Tupo eh?
Tulisoma huko nyuma kwamba huyu ndo alokuwa mlinda masanamu na ndio mchungaji masanamu, ila tu kwa miujiza aliona pale kwenye sanamu ilibidi atoke nduki ayaachie yale masanamu. Lakini zama hizo yeye bado mtume hajaja. Amuamini nani? Tuko pamoja? Hivyo yeye akimbia, mtume ni Saleh na bado yuko mgongoni mwake. Sasa ni muumini wa nani? Tuko pamoja? Ndio hii tulikuwa tunalizungumza hapa. Wallahu a'lam. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah.